Kwenye conclusion kabla hatujafanya nini uchunguzi wa kina. Sawa walimu wenzangu, tukifanya hivyo tutaokoa watoto wengi ambao wana dalili ya kuacha shule, waliokata tamaa na ambao wameshaona shule haina nini, haina umuhimu. Baada ya hapo, kuna swali lingine utamuuliza kama ametoa usaidizi wowote nyumbani kwa kazi za nyumbani. Kumbuka huyu ni kijana, mwingine inawezekana hajaanzisha familia bado anakaa wapi? Nyumbani. Tunatarajia kijana awe wa mfano, si ndio? Kwa hiyo kama yuko nyumbani kwao, basi aonyeshe mfano kwa maana ya kufanya shughuli za kusaidia wazazi, lakini pia kuendelea kuwapa moyo wazazi. Kwa mfano, anaweza asije kwenye kipindi chake, inawezekana kuna majukumu mengine ameachiwa na mzazi wake. Inawezekana labda mzazi kamwachia dukani, leo hautaenda shuleni kufundisha, mimi nasafiri na kuachia duka langu, ufanyeje? Usimamie. Au utabaki nyumbani na watoto, mimi naenda labda msibani sehemu fulani. Kwa hiyo kuna maelekezo pia, huyu ni kijana yuko nyumbani kwao au pia yuko wapi kwake. Utakuta wengine wameolewa, jamani, msije mkawakataa walioolewa, sawa walimu wenzangu? Kwa sababu utakuta huyu kijana miaka 18 mpaka 20 na ngapi? 25. Mwingine anaweza akawa ametengeneza familia yake, atakuwa na majukumu mengine ya nini? Ya familia. Kwa hiyo kama atakuwa ametekeleza majukumu mengine ya familia, atasema kwamba pengine yakuja, pengine atakuwa na majukumu mengine ya nini? Ya familia. Baada ya hapo utamuuliza ni wanafunzi wangapi aliowasaidia kwa ujumla sasa katika shughuli zote hizo, inamaanisha walioko shuleni na ambao hawako wapi? Mtoto mwenye umri chini ya miaka 18, na ilivyoelezwa kwenye mkataba wa Umoja wa Mataifa juu ya haki za mtoto, wanalindwa na sera hii kwamba watoto wote wenye umri chini ya miaka mingapi? 18 wanalindwa na sera ya ulinzi na usalama wa nani? Wa mtoto. Lakini sera pia inawalinda vijana. Wanasema kwamba kadri watoto wanavyokuwa na kukomaa kupitia miaka yao ya ujana, tunatambua kuwa wanaweza wasijione kama watoto. Baadhi yao katika umri wa miaka 16 wanaweza kuwa wamepevuka na tayari wana majukumu na wanaweza kuwa wameanza kuchukua nafasi yao ya kuwa huru na kujitegemea katika jamii. Huu ni mchakato wa pande mbili, yaani vijana wanajihusisha na dunia kwa jinsi ya kiutu uzima kadri wanavyopevuka, na jamii kwa upande mwingine inaanza kuwachukulia vijana kuwa si watoto tena, bali ni watu wazima. Hata hivyo, tunatambua kuwa huu ni mchakato na kwamba vijana wako katika mazingira hatarishi angalau hadi wanapotimiza miaka 18, na wanaweza kuhitaji ulinzi hata baada ya miaka 18 na wakiwa na miaka 20 ya awali. Kwa hiyo tunaendelea kusisitiza kwenye jamii kwamba hata vijana pia wanatakiwa wafanyeje? Waendelee kulindwa. Sio tu amefikisha miaka 18 leo, kesho wanamwatendi kama mtu mzima. Si ndio jamii inafanya hivyo? Unasema huyu tayari ana miaka mingapi? 18. Lakini sera inasema bado, pengine bado anatakiwa kuendelea kuangaliwa mpaka atakapofikisha miaka 20 ngapi? 24. Na vijana wa siku hizi wanakuwa haraka, si ndio? Unakuta mtoto ana miaka 15, unaona kabisa anafaa kwa matumizi. Uongo kweli? Lakini kumbe bado ni nani? Ni mtoto. Unamuona kwamba huyu ni kijana amerefuka, hata kafuata urefu wa babu yake, unaona tayari ni kijana mkubwa. Kumbe ana miaka yake.